Lengo kuu la maisha ya ndoa ni heshima, faraja, stara, dhamana, upendo, ikiwemo nusu nzima ya mwenendo wa maisha ya mwanadamu, mke na mume. Lakini pamoja na yote hayo, ndani yake pia kuna changamoto zake kama vipimo vya imani, uimara na ubora katika kudumisha ndoa.
Ukiwa tayari mwanamke kuingia katika ndoa, wewe ndo unaweza ukaitengeneza ndoa yako na wewe unaweza ukaiharibu ndoa yako. Hata kama mwanamme ataonesha jitihada ya asilimia juu kuwa mimi niko pamoja na wewe, wewe hutoona kwa sababu akili yako haiko pale.
Baadhi ya wanaume tuna tabia, tuko wema sana kwa wake zetu tukiwa tuna hela. Tena mipango mingi itapangwa ndani, mke wangu tukipata hela tutafanya hiki, tutanunua kile. Marofa wana mipango lakini wakishapata hela, malengo, mipango yote inayeyuka.
Mke ana upendo kweli kweli, anakupenda kwa ajili ya Allah, basi ukirudi kazini anakuangalia hali yako ilivyo. Kama una huzuni, yeye ndio wa kukutuliza huzuni yako. Kama umekosa, kabla hujasema, yeye ndio wa kwanza kutuliza, wala usiwe na wasiwasi mume wangu, najua yote ni mipango ya Mungu.
Ndugu zanguni, ndoa bila elimu ni sawa na chai bila sukari.
Kwa mambo yote hayo na mengine mengi, kwa lengo la kujadili na kutafuta suluhisho, karibu ushiriki katika kipindi cha Hubul Halal, tukiwa na wataalamu mbalimbali wa mahusiano ya ndoa kutoka hapa hapa Al Fatah TV Online, kila siku ya Ijumaa na Jumanne saa 1 kamili usiku. Hubul Halal, faraja ya wanandoa.
Hujambo mtazamaji na karibu tena kwenye kipindi chetu cha Hubul Halal, kipindi ambacho kinakujia kila siku za Jumanne na Ijumaa mnamo majira ya saa 1 kamili kwa saa za Afrika ya Mashariki. Nikualikae tena kwenye kipindi murwa hiki na kipindi pendwa. Mimi ni Rashid Salim Mohamed, lakini niko na mwenzangu hapa Atia Ali almaaruf Somo, mtoto ambaye bado anaendelea kutikisa miji. Watu wa Mombasa wanasema bado amezikamata nchi kweli kweli juu ya taaluma ya ndoa ambayo anaendelea kuitoa hapa kupitia Alfatah TV Online na kupitia kipindi pendwa, kipindi cha Hubul Halal. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali?
Alhamdulillah.
Habari za majukumu, habari ya mambo?
Nashukuru. Nashukuru. Habari za studio?
Alhamdulillah, tunashukuru.
Naam.
Mambo yanakwenda.
Kabisa kama yalivyopangwa.
Naam.
Manake kipindi cha Hubul Halal kiko moto sana. Kinakwenda kweli kweli.
Siku hizi kwenye kikao cha Alkasusi bwana, jioni jioni nikiwepo pale,
Ndio.
kipindi akijatoka naulizwa, mara hii mnazungumzia nini?
Wana hamu ya kujua nini kinafuata.
Ni kweli. Na mara nyingi msiri sana kutembea kwa mguu mjini.
Ndio.
Niko hapa hapa mjini, lakini nikafanya miezi miwili mitatu hata darajani sijawahi kufika.
Ndio.
Juzi nimetoka, nimesimamishwa zaidi ya watu 4.
Ndio.
Pamoja na Alfatah TV kuwa na vipindi vingi hapa.
Ndio.
Tuna polisi wetu, tunasema nasi, tuna vipindi chungu zima hapa.
Ndio.
Lakini watu wote walionisimamisha wakinipa mkono wa pongezi. Kwa kweli mnatufaa.
Hiyo ndo furaha yetu.
Pamoja na yote, kilichonigusa zaidi, nimekutana na afande mmoja polisi na kombati zake katika watu watano, akiwa katika ukakamavu, lakini unasema uzalendo umemshinda.
Ndio. Ndio.
Anaambia, bwana, mimi ni mpenzi sana wa Hubul Halal. Hiki kipindi bwana mimi hakinipiti, na nikisikiliza basi simu yangu na iconnect na speaker, manake mke wangu apende asipopenda ayasikie kwa 100%.
Mashallah. Vizuri sana.
Nikasema jambo la kushukuru Mungu, maana maafande unawajua.
Ndio, wanakuwa mpaka ukomando nyumbani.
Umeona eh? Lakini mpaka mwanajeshi naye kipindi cha Hubul Halal kimemlainisha, anafanya wajibu nyumbani, bila shaka tumesaidia wengi.
Ndio. Kabisa, na kazi kubwa imefanyika, tumeona matunda yake.
Naam.
Nasema alhamdulillah.
Kubwa zaidi mtazamaji ni mashirikiano. Tunahitaji mashirikiano yenu, endeleeni kutuongoza. Unaweza kutoa mada tuzungumzie nini, unaweza kuleta changamoto hapa, Unaweza kuleta mkasa hapa na tunakuahidi itabakia siri yetu, na tukiitoa hapa tutatoa kama somo bila kukutaja, bila kutoa ishara yoyote kwa wewe ndio ambaye umetuletea mkasa huo. Na alhamdulillah tumeshaanza kupata vitu vingi. Karibuni tutazungumza kwa upana juu ya mikasa mbalimbali ambayo imewasibu watu katika ndoa, kwa lengo la kuambia wanaofanya vitu hivyo wasifanye, na ndio lengo la kipindi.
Sawa sawa, ndio sahihi kabisa. Tunatamani tuone ndoa ambazo ziko hai ni nyingi kuliko ambazo ziko mahatuti na nyingine kufa.
Naam, naam,
Nadhani Allah atatuwezesha kulisukuma hili gurudumu. Ni matumaini yangu kuwa watazidisha juhudi kuyafanyia kazi yale ambayo tunayafundisha na kuacha ukaidi wa kuendeleza yale ambayo wako nayo siku zote.
naam. Na pamoja na hayo, watu wengi wamepiga simu hapa kituoni kuomba namba ya somo. Hilo tumeshalizungumza na watu wengi wameomba namba yako, lakini tukasema hapana. Kwa utaratibu tushauandaa vizuri, namba yake mtaipata, lakini tusisitize, huyu ni mke wa mtu jamani.
Kweli.
Kwa hiyo ukipiga simu, piga simu kwa muda muafaka, eleza shida yako, acha story nyingi. Siku ya siku unajua tena ile heshima na stara katika kuzungumza, basi tunaomba pia kwa wapenzi wetu wa Hubul Halal iwepo, na si kwa somo, hata kwangu wenyewe ambao mnanipigia. Maana unajua mimi napigiwa simu mpaka saa 8 za usiku.
Kwa sababu wewe ndo anakupata kirahisi.
Mpaka saa 8 za usiku. Maanake mume wangu mimi nimetandika kitanda, nimepamba vizuri, nimejifukiza, kaja kanuna, hakunipongeza, nimetia hina. Shekhe nimfanye nini sasa hivi niko kitandani peke yangu? Subhanallah. Kwa hiyo tupigane simu katika zile nyakati ambazo zina wepesi zaidi. Sasa saa 7 za usiku umeshatandika kitanda, hajalala, nitafute asubuhi nitakupatia nasaha nini kifanyike.
Maana wakati huo anakutafuta wewe umtengenezee, wewe yako inaharibika huko. Maana na yeye biwifi hatokubali simu hizi mpaka saa hizi imekuwa viroja tena kwa Hubul Halali.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Jamani, taireni.
Naam. Na leo mtazamaji, tutakuwa tukizungumzia changamoto ambazo huwa zinajitokeza pale tu mtu anapooa na mke wake akaenda kumweka kwa mama yake mzazi, akaenda kumweka kwa wakwe zake. Tutalizungumzia kwa upana tukifahamu ya kwamba katika utamaduni wetu hasa Zanzibar, hivyo vitu tumeviona sana kwa wazee wetu na mpaka leo vipo, lakini tunalizungumzia kwa sababu kwa hasa vijana wa zama hizi imekuwa ni mtihani mkubwa sana sana. Kwa hiyo tutajaribu hapa kutoa nasaha na kutoa njia nini kifanyike ili siku ya siku yule mzaa chema aendelee kuwa na thamani kwako, na huwezi kumpenda mwanamume bila kumpenda mama yake mzazi. Unampendaje mumeo hali ya kuwa humpendi mama yake? Kwa hiyo lazima heshima ya mzaa chema iwepo pale pale. Kwa hiyo tunazungumzia changamoto hii, endelea kuwa nasi tupate ujumbe mfupi hapa studio, na baada ya hapo tutaanza kudadavua kwa kina inshallah.
Dini ni mshikamano kwa wanaoamini, elimu ni maandamano kwa wanaojifunza, kujenga hoja na maswali ni msimamo kwa wanaojua. Tuna maswali mengi ya kuuliza kwa lengo la kujifunza yanayotuhusu.
Innal halala bayyin wa innal harama bayyin wa bainahuma umurun mushtabihat, hakika ya halali iko wazi na haramu iko wazi, lakini baina yake kuna mambo yanatatanisha.
Naam. Naam. Naam.
Kwa maswali na hoja mbalimbali, kutana na Sheikh Salum Msabah katika kipindi cha Uislamu kwa Hoja kila siku ya Ijumaa saa 11 kamili jioni kutoka hapa Al Fatah TV pekee. Al Fatah TV Online, dira ya umma.
Asante sana kwa kuendelea kuwa nasi, na sasa tunafungua jamvi hapa la mazungumzo yetu nikiwa naye Somo Mtoto. Karibu sana.
Asante sana.
Naam.
Unajua na furaha ambayo naweza nikasema kile kilio changu cha muda mrefu sasa kinaanza kwenda kuisha.
Naam. Una maana gani?
Nafurahi kuona kwamba watu wengi wanafuatilia kipindi na wanarekebisha, hasa wanaume.
Alhamdulillah.
Na nafurahi kuwa wanaume wanatumia njia tunaweza tukasema za busara kufikisha matatizo yetu kwa wenza wao, yani kwa njia ya hebu msikilize huyu, hebu sikilize hichi kipindi.
Alhamdulillah.
Kweli, unajua
Kwa hiyo wanawake wanajifunza kupitia vitu vile.
naungana na wewe kwa kitu kimoja hapa.
Ndio.
Unajua juzi kwenye kipindi wakati tumezungumza kuwa mwanamume anafukizwa, yaani mimi nilishangaa mwanamume anafukizwa.
Ndio.
Basi bwana, wanaume wengi wamenipigia simu, ananiambia shekhe, bwana sio peke yako, na sisi tumeshangaa hivyo hivyo
Ndio. Ndio. Wacha
hatujawahi kuona mwanaume kufukizwa, mambo gani haya? Nikamwambia basi endeleeni kusikia Hubbul Halal, endeleeni kusikia na ukiangalia basi kwa maelezo ya kipindi, bila shaka usafi ni muhimu.
kabisa wajue wajifunze. Unaweza kabisa kabisa.
Naam, karibu.
Tukirudi kwenye pointi yetu ya msingi ambayo leo tunataka tuizungumze kwa hatua ya mwanzo ya utangulizi, kwa sababu inabidi tupate ufafanuzi zaidi wa kisheria ya dini inavyosema.
Naam.
Lakini mimi ninavyoamini kwamba mtu mpaka anapofikia stage ya kutaka kuoa, kwa maana anaweza kumudu huduma za mke kuanzia malazi, makazi pamoja na huduma nyingine.
Naam. Naam.
Kwa hiyo ni busara mume kutoka kwenye nyumba ambayo alikuwa anaishi
Naam.
akasettle sehemu nyingine, kama ambavyo mke huwa anatoka kwao anamfuata mume. Lakini ikishindikana, ukienda kuhamia nyumba ambayo ni ya wakwe zako, basi kuna vitu vya kufanya ili kuondoa hizi changamoto ambazo tunakuwa tunakutana nazo.
Naam. Naam.
Inapotokezea hali kama hii, anayetakiwa kuanzisha ule mfumo ambao unatakiwa uendeshwe ndani ya ile nyumba ni mume kumweka wazi mke wake kwamba hapa ni nyumbani kwetu, kwa hiyo kitu ambacho kitanihusu mimi basi wewe ndio utatakiwa kufanya.
Naam.
Lakini inaweza ikawa labda mume ameruhusu hili jambo afanye mke wake, lakini kuna mama, kuna na dada, unapojaribu kufanya, mwanangu mi hapendi chakula hicho, kaka hivyo hapendi kupikiwa, sijui nguo zako usimfanyie hivyo.
Naam.
Tukirudi kwenye definition ya ndoa mwanzoni kwamba ndoa ni makubaliano ya watu wawili. Kwa hiyo mpaka hivi vitu vinafanyika kwa maana mwenyewe mume amemwamrisha mke wake afanye kwa utaratibu huo.
Naam.
Lakini changamoto inapokuja kwamba mwanangu mi hapendi hivyo, sasa mke anaanza kujitengenezea unyonge, ina maana mimi sifanyi vizuri. Unajua sisi hatutaki kuchukua nafasi za mama za waume zetu, tunataka kuchukua nafasi za wake.
Naam.
Lakini wakati mwingine wamama wanajaribu kuchukua nafasi zetu pia. Kama jukumu la kumwandalia chakula mtoto atafanya mke wake, tayari ameshaoa, kwa hiyo yeye amwandalie chakula. Kama kumfulia atafanya mke wake, yeye ndo amfulie. Kwa hivi vitu mara nyingi zinakuja kwenye kesi kama hivi, ndio maana tunasema kwa nyumba haikai nyumba. Lakini jambo jingine, stara. Stara hii inaweza ikazungumziwa kiupande huu. Sisi tunakabidhiwa chumba hichi, ndio kitakuwa chumba chako, basi kiwe na heshima ya kuwa hichi ni chumba cha mtu na mke wake, na sio access ya kila mtu kuweza kuingia ndani ya kile chumba. Nadhani ni busara zaidi tukaheshimu hilo, ili kama wenyewe wana mambo yao wanaweza kumaliza ndani na hakuna mtu yoyote nje ambaye anaweza kujua. Lakini pia sisi ambao tunaolewa, sio busara kuingia vyumba vya wakwe zetu, kwa sababu wale ni wanandoa, hata kama ni watu wazima. Je, unafikiri yeye atajisikia vizuri? Yaani mwanamke atajisikia vizuri ikiwa mumewe ataingia chumba cha baba yake na mama yako wewe? Kwa hiyo kama ambavyo hujisikii vizuri, basi ni bora na wewe usiingie chumba cha mama na baba mkwe wako. Ni vizuri tukaweka hii mipaka mapema. Lakini wakati mwingine tunaweza tukasema stara ya mipaka. Stara hii ya mipaka mara nyingi inakuwa mawifi. Pengine ameletewa kitu na kaka yako, sawa, lakini yule ni mke wake, na utakitaka lazima hicho kitu. Basi mpe muda. Kama ni muda atakupa, atakununulia vyovyote itakavyokuwa. Usiwe umekiona kitu na wewe unakitaka, mwenzio kaletewa hichi na wewe lazima hicho hicho. Yule ni mke, kwa hiyo ana haki zake, na kaka yako kama itatokezea kapata wasaa atakufanyia, wala haina haja ya kugombana vitu kama hivyo.
Kwa nini siku hizi ukitaka ndoa yako idumu, ndoa za staili hizi, lazima ukamsujudie wifi?
Kuna utaratibu ambao tumeuzoea, naweza tukasema. Katika makuzi, nyumba inakuwa inatawaliwa na wanawake. Yaani kama umepeleleza sana, wanaume ni watu wa kuja, kulala na kuondoka, kwenda na shughuli nyingine. Wakati mwingi anakaa mama nyumbani, au sema anakaa mwanamke nyumbani. Kwa hiyo Wao wanakuwa wanahisi wana mamlaka kamili ya ile nyumba. Sijui kama wananielewa. Wanakuwa wanahisi hivyo. Wakati inapotokezea ameingia mtu mwingine ambaye ni mwanafamilia mpya, inabidi kuwe kuna mgawanyiko wa majukumu. Wifi na mama mkwe watasimamia majukumu yao wenyewe na familia yao. Mke atasimamia majukumu ya yule mume. Kwa hiyo wale wifi na mkwe wanapotakiwa kusimamia kwenye majukumu yao, wam-exclude huyu mume kwa sababu tayari ana msimamizi wake. Na wao hawafanyi hilo kwa sababu wanahisi tayari wanam-own mume mwenye mamaye, huna mamlaka naye. Ndio hayo yanayotokea. Kwa hiyo na wanaume wengine wanakuwa hawana say kwa sababu akifikiria, mimi sina pengine pa kukaa. Kwa hiyo inabidi nawe awe chini tu. Ikitokezea lolote akifukuzwa hana pa kwenda na mke wake. Kwa hiyo inabidi na yeye awe chini, asikilize amri za mle ndani. Ndio maana unyonge unakuja mpaka kwa mkewe. Saa nyingine watu wanagombana, wanafika kupigana kwa staili hii. Wifi anataka mamlaka kamili. Wakati mwingine wifi mwenyewe la hajaolewa. Kwa hiyo ni mdogo, lakini anataka mamlaka makubwa. Na ndio fitna zinapoenda mpaka baadaye tena maugomvi, ndoa saa nyingine zinavunjika kwa hali hii. Lakini nadhani kuna vitu hapa tutavizungumza vya kufanya kuondosha hii hali, kama sio kuimaliza kabisa.
Naam. Ndio maana nilikuwa na kanukta hapo nikitaka nikuulize, kuna watu mashaallah thumma mashaallah wanabahatika sana, unapata watoto wametulia, unaoa mke katulia, lakini kwa wewe kuto kujua, ukienda kumweka kwenye mazingira ya familia, mke anafisidika na mke anaharibika kabisa,
Ndio. Ndio.
hakubahatika. Unajua familia, kila familia na hulka zake. Mama hamwelewani, wifi hamwelewani, mtoto wa kike anajitahidi maskini.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yeye akijirembusha rembusha kwa mume wake, huyo anataka sifa huyo, muone huyo, anabezwa na anabezwa.
Ndio.
Yeye anafanya ibada ya kumpendezeshea mume wake, lakini mamake mkwe anaona kama anapoteza muda, anatonga maji kwenye kino.
Ndio.
Wifi hali kadhalika.
Ndio.
Mtoto wa kike mashallah atajitahidi, kaolewa kwenye nyumba, mwezi wake wa kwanza wa pili, nyumba pengine na watu 10 na watu 20, anapika yeye, anaosha vyombo yeye, anafua yeye, naam, anafagia yeye, awe na time ya kumwandalia mazingira mazuri mume wake.
Ndio. Kama dada wa kazi vile.
Na wallahi thumma wallahi bado anaonekana hajafanya jambo lolote.
Hawana shukrani.
Sasa tupe njia sasa, tuangalie vipi kama hakuna budi kumweka mtu nyumbani kwenye familia, amani ikapatikana kote kote. Lakini pia
Ndio.
nilikuwa nikipokea kesi sana kwa mtu mmoja, anakuja kwangu labda ni mshauri na nini, na kesi ni hii ambayo unaizungumza.
Ndio.
Ameoa mke, anaishi kwenye familia, anaishi kwao kwa mama yake, kila siku magomvi.
Ndio. Ndio.
Akipika chakula anaambiwa chumvi nyingi, siku ambayo hakutiwa anaambia hujatia chumvi, huyu mtoto mjeuri huyu, ushafahamu.
Wala kupika hawawezi.
Na thubutu kusema wakati mwingine wanaenda kutia chumvi nyingi ili wamtie katika mitihani.
Maksudi. Ndio.
Basi yule jamaa mimi nikamshauri, kaka, pambana, kipato chako kwa siku unapata ngapi? Anambia mpaka 30,000 20,000 kwa siku. Nikamwambia pambana, kodi japo chumba cha 20,000 kwa mwezi. Jamaa akachukua yale mawazo akakodi vyumba viwili. Wallahi, baada ya siku 4 kukodi alirudi akanifuata, akanambia, shekhe bwana, kumbe ndoa raha eh?
Imagine.
Anaambia shekhe, kumbe ndoa raha, mi nimeoa nimekaa kwetu miaka 2 bwana, kuna mambo sijawahi kuyaona.
Kufanyiwa.
Yaani shekhe, mimi nikifika bwana, mke wangu kavaa nguo nyepesi, yani maana yake nafa kabla hata sijauliwa.
Niko huru na ndio.
Umeona, nikija bibi ananipokea, naona niko ulimwengu mwingine, na anajilaumu kwa nini
Hakuchukua ushauri huo mapema.
hakuchukua mapema. Karibu sana.
Haya, naweza nikarudi kwenye point yangu ya mwanzo, yako ya mwanzo ambayo ulizungumzia atafanya nini huyu mtu.
Naam. Naam.
Unajua sisi binadamu sote tunakuwa wapole kabla Binadamu wenzetu hawajatuvuruga.
Naam.
Yaani kawaida mtu mpaka anakuwa anabadilika, basi kuna mazingira amefanya abadilike.
Bila shaka.
Hawa wanawake ambao wanakuwa wapole wakifika kwenye familia ndo wamefundishwa hivyo.
Mm.
Kwa ile ni familia yako, hii huku unaiacha, unaingia kwenye familia mpya. Kajaribu kuadapt tabia ambazo utakuta kule. Lakini akifika kule hakuti tabia ambazo ni nzuri, yeye ataendana nazo. Anakutana na tabia za kumvunja moyo, anakutana na tabia za kumuumiza, anakutana na tabia za kumfanya asijisikie kama yeye ni mmoja kati ya wanafamilia. Unajua sisi wanawake tuna maneno makali sana.
Mm.
Yaani mtu anaambiwa maneno tuseme na wifi yake, walikuwepo wenzio hoteli hapa kuolewa, wewe ndio usijione kama umepata bahati. Unaweza ukatoka kaingia mwingine. Yaani kuna vitu kama hivyo. Lakini hakuna kitu kigumu na kukifanya kama subra. Yaani inatakiwa subra ya hali ya juu kudili na hivi vitu. Wale wamama ambao wametuzalia waume zetu ambao wenyewe tunawapenda, ni kuwaombea dua kwenye yani ikitokezea mitihani kama hii. Lakini jambo jingine tunaweza sisi tukazungumza na waume zetu kwamba mume wangu kuna 1 2 3, jaribu kutafuta njia mbadala ambayo itatuweka sawa. Sawa, mimi siwezi kukuambia dada yako amefanya nini au mama yako amefanya nini. Sitaki kutengeneza mikosi au unaweza tukasema maugomvi, lakini jaribu kutafuta sehemu ambayo mimi na wewe tutakuwa ni mimi na wewe tunaanzisha familia mpya. Kwa mazingira ambayo tuko nayo hapa sio rafiki. Lakini jambo jingine niwaambie wanawake ambao wanaolewa kwenye familia hizi na wakaenda kukaa huko huko. Ukifika kule usiwe mtoto wake wa kumzaa. Unajua ukiwa mtoto wake wa kumzaa, wewe unakuwa unabeba jukumu la kumfanyia kila kitu mama yako mzazi. Yaani mtu akiwa na mama yake mzazi anaweza kufanya kitu chochote kama ambavyo mama anafanya kwa mtoto wake. Lakini mama wa mwenzio hawezi kuwa na uchungu ambao alikuwa nao mama yako mzazi.
Mm.
Kwa hiyo wewe unatakiwa ufanye kila kitu kwa limit ili kuondoa disappointment.
Mm.
Yaani unafanya kitu na nuia hichi kitu sadaka, sitegemei chochote in return. Akinilipa mazuri sawa, akinilipa mabaya mimi nasema alhamdulillah. Lakini sio kufanya mimi nawafanyia wema, kwa nini hawanifanyii wema? Unaanza kujila, unajila, unakonda. Hakuna kitu kinamkera mtu ambaye wewe unamuudhi kama akikuona una furaha. Kwa hiyo anategemea anakuvunja moyo, uvunjike moyo, pengine ndoa ikushinde, alafu aseme mke gani kashindwa kustahamili, wakati visa wanafanya wao. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya, unamtanguliza Mungu na kila kitu, kisha unafanya kila kitu kwa limit. Yaani hu extend ile limit yako, ukafanya kitu kama unamfanyia mama yako mzazi. Kwa sababu unapomfanyia mama yako mzazi, bila shaka yeye atakulipa mazuri, kwa sababu yeye anajua uchungu na wewe. Mtu mwingine hawezi kujua uchungu wako. Kwa hiyo unapofanya kitu, na hii sio kwa wako tu, hata kwa mtu yoyote. Ukifanya wema, fanya wema ni sadaka, hutegemei chochote in return.
Naam. Naam.
Na upande mwingine, kama una chochote cha kumshauri mume, basi mpe ushauri, kisha yeye ataangalia anaweza kufanyia kazi ama hawezi kufanyia kazi.
Wazazi wengine wanapokuwa wanawafanyia vitimbi watoto wenzao huchukua nafasi ya kupika sumu kwa wale watoto wao. Hata mtoto wa kike akipeleka lolote, mwanaume anakuwa hamsikilizi. Mwanamke kama huyu anaweza akasaidilika vipi?
Kabisa. Mimi naweza nikasema kuna vitu viwili hivi unaweza ukafanya.
Naam.
Huwa namshauri mwanamke wa aina hii, alafu naiunganisha na pointi ya mwanzo ambaye mke anafanya kila kitu ndani, hapati hii shukrani, anapika, anafua, anafanya hivi.
Mm.
Hebu omba ruhusa kwa mume wako muda wa mwezi mmoja, unakwenda nyumbani, halafu ile nyumba iwe without you. Yani ile absence yako mle ndani wewe anaiona, wewe si ndio unafanya kila kitu.
Naam.
Na ukipeleka mashtaka manake mama anakuwa upande wa mwanawe.
Naam.
Kwa hiyo wewe unaenda kwanza kwenu, unaachia ule upepo wenyewe wasokotane wani. Nilipata kesi moja juzi, nafikiri nilipata hiyo kesi, ilitokezea mume na mke walipata mtihani fulani hivi. Mke alipata mtihani ambao huu mtihani ukamfanya asiweze kuzaa. Ile fuko lake lilitokezea shida, akashonwa, kwa hiyo ikawa hawezi tena kubeba mimba. Kwa hiyo miaka 6 hakubeba ujauzito. Mind you, imefika time mumewe anatakiwa kusafiri kwenda kikazi sehemu. Alipofika kule muda wa miezi 5, mwanamke, yani Kitendo cha yeye mume kuondoka tu, yeye ameanza kupata siku zake. Kwa hiyo mwenyewe akahisi alhamdulillah, baada ya muda mrefu nimeanza kupata siku zangu. Kumbe tayari alikuwa ameshabeba mimba. Na ile ishara ya zile damu kuwa inatoka ni maumivu yale ya tumbo. Kila mtoto anavyoendelea kukua, manake tumbo lina. Basi baada ya muda akawa anahisi movement kwenye tumbo. Kwenda hospitali, daktari wake ambaye anamshughulikia kila kitu akamwambia, mbona nahisi kama una mtoto? Tukafanya ultrasound. Kufanya ultrasound, ultrasound inasema mimba ni ya miezi 5, wakati mume tangu kaondoka ni miezi 7. Kasheshe ikawa hapo. Yeye akampigia simu mume wake. Kwa hiyo furaha ambayo alikuwa nayo yule bwana hakuanza hata kukalkulate zile miezi. Yeye anasubiri tu mtoto wake azaliwe. Kosa alilofanya kupiga simu kwao. Sisi binadamu hatuna kazi. Kwani tangu kaondoka muda gani? Madole, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, hata huyu si wetu. Si wako huyo, si wako huyo. Simu zimeanza. Si wako huyo, si... Bwana top kaja. Kampigia simu bibi, manake mie huyo mtoto wangu siye, manake mimi tangu nimeondoka mbona muda hivi hivi. Imagine hapo yuko kwenye bed rest. Mama yake mzazi mwanamke akachukua simu, akazima, akaweka pembeni. Daktari, fanya unavyoweza, mtoto wangu asije akapoteza huyu mtoto. Alhamdulillah, kapatikana mtoto, kazaliwa kopi na baba yake. Kashukuliwa kwao.
Lakini toka aondoke miezi 7.
Imagine, imefika miezi 9, kazaliwa mtoto. Kashukuliwa kwao. Imeenda imeenda, wale sasa wanataka kuja kumuona mtoto. Wanaanziaje? Kwa hiyo akienda upande wa mwanamke, mama mtu anamwambia mwanawe, nenda wewe mtoto muache. Imeenda ile hali, wakanatafuta picha tu za mitandao, wanamrushia yule Mchina, Mzungu, Muhindi, sijui hivi. Yule bwana kila kikata kapanda ndege kaja straight kutoka airport mpaka kwa nyumbani kwa mwanamke, kwa magoti anaomba radhi, mimi nimuone tu mtoto. Mbinde baba mkwe, imeenda imeenda. Basi haya, roho ina sehemu, kaoneshwa mtoto wake. Kumuona mtoto, yani ye mwenyewe alilia, alilia karibu 3 hours. Alikuwa ana mistake sehemu kwenye mwili wake yule mwanamme, kaikuta kwenye mtoto wake. Mwenyezi Mungu alivyokuwa mkubwa, akaomba radhi. Baba mkwe akamwambia, sasa huyu ni mwanawe, niliandika mpaka risiti ya Panadol, utanilipa kosti zangu zote kisha utachukua mwanao. Akamwambia basi mimi naomba niende na mke wangu kwenu. Yani mama mkwe anamwambia, mimi ninavyotaka uende kwenu, kwa sababu tangu umekuja hujaenda. Basi mimi naomba niende na mke wangu, utajua mwenyewe, mimi ninavyotaka hapa uende kwenu. Basi bwana akatoka na mke wake wakaenda zao. Na hapo wakati yupo hapo anatumiwa picha za mtoto, anamuonesha mke wake, unaona? Unaona fitna za ndugu zangu hizi, wananitumia picha ya mtoto, si mtoto anaye mikononi. Kwa hiyo akajua na watu wa aina gani. Unajua saa nyingine inatuchukua ugumu au muda mrefu kujua tuna familia za aina gani. Tuna learn in a very hard way. Basi kufika kule wameanza, umkuja naye watu wa Kenya, umkuja naye shetani, umkuja naye shetani. Kama si shetani, huyu ni mke wangu na huyu ni mtoto wetu. Kwa hiyo tahayuri ziliwajaa, zile fitna walizozitengeneza, mwanamume kaprove mwenyewe kwa macho yake kuwa ana watu aina gani. Kwa hiyo ni vitu ambavyo wewe unachotakiwa kuachia tu muda ufanye kazi yake.
Asante sana. Albiru la yabla wa dhambu la yunsa wa dayanu la yamut imal mashita kama tadinu tudan. Wema hauozi, lakini pia na ubaya hausauliki na mlipaji hafi. Sasa we mama ambaye unamthakili mtoto wa mwenzako, unasahau kuwa naona watoto wa kike. Weka hakiba, tenda wema kwa ajili ya kesho kwa watoto wako. Lakini ukimnyanyapaa mtoto wa watu kaolewa kwenye nyumba yako, hana amani, hana utulivu. Na nyie madada ambao mnaitwa mawifi, unadhalilisha na kumpa maneno machungu ambayo yanamliza kila siku mtoto wa kike mwenzako, wewe unasahau kuwa na wewe utaolewa. Nguruwe, kitoto cha nguruwe kilimwambia mama yake siku moja, mama, lote domo hilo.
Lake hajaliona
Akamwambia, mwanangu, naona kuja huku huku utakuwa na domo kama hili la kwangu.
huku kabisa.
Kwa hiyo kabla hujamfanyia mwenzako, basi fikiria hatima yako, kwa sababu wema hauozi, ubaya hausahuliki.
na mlipaji hafi. Tukushukuru sana kuwa nasi kwenye Hubul Halal, tukizungumzia juu ya wale ambao huoa kutokana na changamoto za hapa na pale, na wengine wala sio changamoto, wanaona mapenzi tu wachukue wake wawapeleke kwa wazee, na wana uwezo wa kukodi au wa kujenga au wana nyumba kabisa. Labda nahisi mimi nasafiri na kwenda Uingereza miaka 3 na kwenda Omani miaka 4 ili nisiishi kwa presha, akalindwe pale kwa wazee wangu. Kumbe unatengeneza matatizo makubwa ambayo utashindwa kuyatatua. Allah atupatie subra. Lakini nyinyi madada, mabinti ambao mmeolewa, mmewekwa na wakwe zenu, ishini katika uadilifu, waheshimuni, tumieni hekima na busara, tukikumbuka kwamba wale ndio ambao wamekuzalieni waume. Inshallah usikose kuwa nasi katika sehemu nyingine. Mimi ni Rashid Salim Mohamed, na leo nimefurahi tena tumepata fursa ya kuwa naye Somo Mtoto. Ila liqa.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.